Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa muhimu sana, ni fursa adhimu sana kukutana kwenye kipindi muhimu kama hichi ambacho kimeandaliwa na ndugu zetu wa Mombasa Toa Donge. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabarikie kuwa na hamu ya kuhimiza watu mambo ambayo kwamba au kuwaelimisha watu mambo ambayo kwamba ni muhimu kwa dunia yao na akhira yao. Kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuondoshee hili janga ambalo kwamba tutalizungumzia la corona. Na waliopatikana na janga kama hili Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajifungue salama salimini. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wenye wake wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika wenye kufanya mambo ya kheri Mwenyezi Mungu awape nia njema na awatakabalie katika mambo kama hayo. Na wasokuwa na nia njema Mwenyezi Mungu awageuze wawe wakifanya wafanya hawana lengo wala nia ya kusifiwa na mtu wala kupongezwa na mtu, bali ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kipindi kinachoendelea siku hizi katika Mombasa Toa Donge ni kipindi cha kuelimisha watu namna ya kujikenga na corona. Na wameletwa wazungumzaji tofauti tofauti na kila mmoja amezungumzia kuhusu professional yake. Haitopendeza fundi wa umeme kuzungumzia kazi ya fundi wa mifereji. Wewe zungumzia kuhusiana na umeme, wewe professional yako ni umeme, zungumzia umeme. Wewe professional yako ni mifereji, zungumzia mifereji. Wewe professional yako ni electricity, electronic, zungumzia. Wewe ni matibabu, zungumzia kuhusu afya, tiba, namna gani watu watajikinga, watu watajiepusha, watu watajitibu. Kadhalika mimi sikuwa ni mbora katika kuzungumzia namna gani tutaweza kujikinga na majanga katika dini. La, wako ambao kwamba ni mahodari zaidi, wenye ufasaha zaidi, wenye utamu zaidi, wenye elimu zaidi, wenye ikhlasi zaidi, walokuwa wamebobea zaidi, lakini labda ni pale kwa ule msemo wa Kiarabu, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, kukiwa kizuri kimekosekana hata kile kiovu huwa kizuri. Si, insha Allahu taala, kwa nia zao njema ndugu zangu wa Mombasa Toa Donge, haswa ndugu yangu Anwar Juma maarufu Anwar Juma Balo, akanisharifisha, hakuniomba, la, amenituma. Manake sisi kazi yetu ni kutumwa. Mahala popote ambako kwamba kuna kutumikia umma ndio fakhri yetu. Mimi fakhri yangu niko tayari insha Allahu taala, mahala popote kuna kuwatumikia waja wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu niko tayari. La nuridu minkum jazaan wala shukura, tulitakalo inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tufanye ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikawa ni furaha kwangu mimi kupewa nafasi ya kutumikia, nimetumwa na nikafurahi kutumikia, ili na mimi nitasharafu niwe, itakuwa nimwambie ya Rabbi, Fanya lile ambalo kwamba uliniafikia au ulinitunukia katika kuielewa dini yako, kuelewa maelezo ya bwana wako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, tutakuwa na nafasi baada ya maelezo tutakao kuyaeleza ya kuulizana machache mawili matatu katika haya tutakao kuyazungumza. Mimi nimepewa nizungumzie vipi tutajikinga na corona kupitia Islamic law, yani katika sharia ya Kiislamu. Niweze kusema hii kwanza ilikuwa ni collection iliyokuwa au selection iliyokuwa mzuri sana, kutukua watu katika kila nyanja yake. Na utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kugawanya wadhaif katika dini, akatwambia a'lamukum bikitabillahi fulani, afradhukum Zaid, ajua masala ya kurithisha ni Zaid, ajua masala ya vita ni fulani, ajua masala ya kitu fulani. Amewataja hawa kusudi, lengo na madhumuni, ili tuelewe kwamba kila kitu kina professional yake. Ingawa leo hii mitandao ya kidini imekuwa mitandao ya kijamii imekuwa na matatizo. Mwanachuoni au mzungumzaji wa kidini akilizungumza jambo, atakuja mtu pengine hajui be wala te katika dini, atake kumkosoa. Ni makosa, si vizuri. Na ingekuwa uzuri, Sheikh, labda hapa umepitikiwa, la shekhe, maneno gani hao uliosema? Shekhe, sivyo hivyo, shekhe, haifai hivyo, shekhe, hiyo ni makosa, hiyo ni shirki, hiyo ni ukafiri. Mahlan, mahlan, mahlan. Kwa nini akija kuzungumzia mtu wa tiba akaelezea kitu fulani ukitumia kitakusababisha madhara kadhaa kadhaa, hatuji sisi tukamkosoa? Kwa sababu utasema sijui. Lakini dini kila mmoja ana ulimi mrefu aijua. Dini kila mmoja haogopi kukosoa. Dini kila mmoja haogopi kusema alitakalo. La, haitakiwi. Hatusemi haifai kukosolewa, lakini kosoa ukiona uhakika vile wewe unavyokosoa ndivyo vile unavyorakibisha wewe, unamcorrect mtu, kumbe wewe mwenyewe watakiwa kufanyiwa correction. Ukimsahihisha mtu, ukimadilisha mtu, ukimrekebisha mtu, hakikisha yale marekebisho yako yawe ndio yako sawa, au toa nafasi useme Sheikh, naonelea kama yawezekana kuwa ni kadhaa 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 kadhaa, kama sijakosea. Lakini we moja kwa moja sivyo hivyo shekhe, na wewe uelezavyo sivyo kabisa. Kwa hiyo nimependa huu mpangilio waliopanga, wakatagua kila mmoja azungumzie kwa namna ya ufahamu wake kwa ile professional yake aliyokuwa nayo. Ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, ahasiban baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akatwambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Tusidhanie twaswali, tusidhanie twafunga, tusidhanie twatoa zaka, tusidhanie twahiji, tusidhanie twaamrisha mema, tusidhanie twakataza mabaya, kuwa hatutopata fitna. Fitna katika dini, na ndio fitna mbaya, fitna katika ulimwengu, hii haijambo, lakini fitna lazima itatokea. Na Mwenyezi Mungu akatwambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Tutawafanyieni test, tutawafanyieni mitihani, tutawafanyieni interview katika bishai'in min alkhawfi, kitu chochote au kitu fulani kutokamana na hofu, tuwe na hofu kama hali ilivyo sasa. Balaghatil qulubu alhanajira, kila mmoja muoga. Lakini huu uoga tulonao, tukibakia katika kufuatilia hichi kipindi, tutaona njia bora ya kujikinga na huu uoga, kuyaogopa haya maradhi. Maana wallahi ndugu zangu, tunaumwamini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hana mola isokuwa ni yeye, hana mshirika katika uola wake, hana mshirika katika matendo yake, hana mshirika katika mambo yake yote. Na tunaomwamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, na tunaoamini mitume yote kuwa ni mitume imechaguliwa na Mwenyezi Mungu na ikatumilizwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejua kwamba kuna kitu twakiogopa, sivyo tunavyoogopa yale makatazo tuliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni waumini wangapi wameweza kuacha kwenda klabu, wameacha kuweza kwenda disco, wameweza kuacha kupeana mikono baina mwanamume na mwanamke, wameweza kuacha kuhagiana, wameweza kuacha gidhari, kwenda kwenye mahala kuna mikusanyiko na mtangamano, si kwa ajili Mwenyezi Mungu amekataza, ni kwa ajili kuna hatari ya kuambukizwa korona. Ni wangapi leo? Na ni Waislamu wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini korona ndio imewakataza, si dini ilowakataza. Korona ndio imewapa motisha, si dini ilowapa motisha. Korona ndio imewapa utisho, si dini ilowapa utisho. Subhanallah. Ala kulli hal, kuna maasi mengi yamekuwa pending au inshallah yamekuwa deleted, yameondoka kabisa, au yawe inshallah ni yawe ni formatting kabisa, kufutwa yasipatikane tena. Lakini masikitiko si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya korona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba sisi atatupa mitihani. Mmoja katika mitihani ni kutupa hofu, tuwe tutaogopa. Manake kumwogopa Mwenyezi Mungu huu si mtihani, ndio itakiwalo. Kuogopa kumwendea kufanya mambo ambayo hayapendi Mwenyezi Mungu, huu si mtihani, ndio itakiwao. Lakini kuogopa kufanya yatakiwao, kuogopa kumwendea kufanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki, kuogopa kisoogopeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ndio kitu kibaya. Tujiulize, twaogopa alotuogopesha Mwenyezi Mungu? Twaogopa aloyakataza Mwenyezi Mungu? Twaogopa hasira za Mwenyezi Mungu? Twaogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Twaogopa laana ya Mwenyezi Mungu? Takuta la. Lakini twaogopa kinachomaliza maisha ya mwanadamu. Na ni kama kwamba usipokiogopa utamalizika haraka, ukiogopa humaliziki haraka. Na leo alhamdulillah, madaktari wamezungumzia na tumemsikia daktari alotangulia, nimemsahau jina lake, akituambia kwamba maelezo yalokuwa ni kwamba ilikuwa korona iwaathiri sana wale ambao kwamba watakuwa juu ya miaka 60 kwenda mbele au 58 kwenda mbele. Kama tulivyoona hapa Kenya, mwanzo wa kuruhusiwa watu kwenda misikitini ilikuwa miaka 58 kwenda mbele, hawaruhusiwi kwa kuwa wao immunity yao mara nyingi iko chini. Na hapa nitakuja kuzungumzia nukta muhimu ya kuhusiana na mambo ya immunity. Lakini ihsaiyati walioifanya, yani ile research waliokuwa nayo na yale matokeo yaliyotokea hapa kwetu Kenya, wakakuta kesi ambazo kwamba za waambukizaji kuanzia miaka 40 au 38 kwenda mpaka 58 au 48 ni wengi zaidi kuliko wazee. Yani kwa maana wale wanaoitwa kwenye miaka ambao kwamba immunity yao iko strong ndo wenye kuathirika sana. Na tukapata kwamba wanaume waathirika zaidi kushinda wanawake. Yani kukiwa na waathirika watatu, wawili wanaume, mmoja ndio mwanamke. Hapa kwanza twapata kuna tadharubi, kuna mgongano baina ya ripoti zinaotoka na matukio yanayopatikana. Inatufahamisha kitu gani? Sitaki kupingana na madaktari kwamba wasema wasolijua, lakini nataka tupate elimu kwamba madaktari maelezo wanaeleza Ni uchunguzi wao wanaofanya, lakini uhakika alionao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao walituelezea kwamba wazee kuna possibility kubwa sana ya kuweza kuathirika, lakini tumekuta ripoti aliyotuelezea daktari ni kwamba wazee hapa kwetu Kenya hawajaathirika sana, yani katika watu walioathirika sana na maradhi kama haya hapa kwetu Kenya utakuta kwamba si wazee, yani wazee percentage yao ni ndogo sana kuliko wale ambao kwamba bado hawajaitwa wazee kina sisi. Hii ikidulisha yadulisha kwamba wana haki madaktari kuelezea, lakini tuna haki kujua kwamba mwisho wa natija ya maelezo yatakayokuelezwa na yoyote yako kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wametangamana na wenye korona hawakuathirika. Kuna watu hawakutangamana na wenye korona wameipata korona. Na hapa ndipo nataka nielezee masala yanayofungamana na immunity katika sharia ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana hadithi alituambia, la adwa wala taira wala hama, hakuna kupasana. Hakuna kupasana. Nini maana hakuna kupasana? Yani mimi nina mafua, siwezi kukupasa wewe mafua. Si mimi nilokupasa wewe mafua, yani mimi nimekuambukiza wewe. Haimaanishi mimi nikiwa na mafua na wewe ukapata mafua kwa kuwa umekaa na mimi, ni mimi ndo nimekupa wewe mafua. Mtume swalla sallam asema la adwa. Hii ni hadithi sahihi. Na kuna hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, firra minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie yule mwenye maradhi ya kuambukiza, yani maradhi ya ukoma. Ule maradhi kuna maradhi watu hufanya mabato mabato, ukamwona mwili wangu sasa ni mweusi, mara ukatoka rangi nyeupe nyeupe. Mkimbie huyo kama unavyomkimbia simba. Lengo na madhumuni isije na wewe yale maradhi yakakutoka, kisha ukamwanza kumlaumu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa Mtume huku atuambia hakuna kuambukizana, huku atuambia mkimbie mwenye maradhi ya kuambukiza. Maana yake ni nini? Maana yake hatuwezi, ima hakuna kuambukizana au iko kuambukizana. Wanavyoni kuja kuchambua hizi hadithi akasema, ikiwa wewe itikadi yako kwamba maradhi yaambukizana, basi usikae karibu na mwenye maradhi yale unayotakidi kwamba huyu atakuambukiza. Ikiwa wewe itikadi yako waitakidi kwamba la adwa, huyu kama vile alivyopata yeye ndivyo nilivyopata mimi, kwa sababu huingia huku kwetu maradhi, kuna maradhi sisi huita maradhi ya kualika mato. Maradhi kama haya yakiingia hualika watu wengi mato, yani mato huanza kuuma, kawa mato huwezi kuinama, mato huwezi kutazama mwangaza. Sasa utasikia pengine kwenye nyumba kuna mmoja ameshikwa na haya mato, kila mmoja vaa miwani bwana, usiniangalie na mimi akanishika. Sasa suala nyinyi yuko ndani ya nyumba, jiulizeni, huyu amepewa na nani? Kwa sababu maswahaba radhiallahu anhum walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi humchukua yule ngamia ambaye kwamba ana maradhi ya upele akatangamanishwa na ngamia ambaye hawana upele, na wale ambao hawana upele wakashika upele. Sasa huoni ya Rasulullah, huyu mwenye upele ndo amewapa wale upele? Kitu kikiangalia kwenye logic he makes sense, lakini sikiliza, Mtume swalla sallam ataka kuwasahihisha, kuambia si hivyo mnavyofahamu nyinyi. Akamwambia faman ajraba alawwal, yule wa kwanza nyinyi mliosema huyu ndo alianza maradhi ya upele alipewa na nani? Kwa hiyo immunity iliyopungua kwa huyu ndio immunity iliyopungua kwa wale, kwa sababu yale maradhi yanatembea na weather, haswa kwamba madaktari wanatofautisha kwamba kuna tofauti ya virus, kuna tofauti ya disease. Kuna kitu wao wanaita disease, kuna na kitu wanakiita virus. Sasa ikiwa ile virus kuna mtu ilimuanza, shati tukubali hii virus kuna mtu ilimuanza, huyu ile muanza hakupewa na mtu, alikosa immunity kwa kuwa ile virus iko ikalepuka kwake yeye, Ni kama pale wakati ukasikia homa zimeingia, homa zimeingia, kumeingia homa siku hizi, haimaanishi wale kila alopatwa na homa ameanza. Mathalan, mtu wa kwanza kugunduliwa alikuwa na dengue fever au chingukunya. Mtu wa kwanza alogunduliwa inamaanisha yeye alipewa na nani? Mtu wa kwanza alogunduliwa ana dengue fever, yeye alipewa na nani? Kwa hiyo ile njia alopata yeye ndiyo njia aliyopata huyu mwingine. Ile immunity iliyokosekana kwake yeye mpaka akashikwa na ile flu, akashikwa na ile homa na ile fever, ndiyo immunity kwangu mimi ikikosekana na mimi itanishika. Na leo madaktari wamekubali, na hapa ndipo wanatupa mtihani mkubwa kwamba kuna watu waweza kuwa wana virusi na visidhihiri hata wakipimwa. Hata wakipimwa hazidetect zile virusi. Na walitangulia kwenye ukimwi kusema kuna watu wana virusi vya ukimwi, wao waweza kuwaathiri watu, wao haziwaathiri. Sasa hapa ndipo pazito, kwa kuwa mimi nimekwenda kupima, manake tukisema kupima haijawa tena suluhisho. Tumejitenga. Manake shati tukubaliane, tutajitenga familia nzima, yani kila mtu nyumbani kivyake vyake, hata tukienda kupima, kwa sababu mimi baba ndani ya nyumba niko na aina sizijui jina lake, nyinyi mtakuwa mwaijua wenyewe. Niko na damu fulani na niko na vitu fulani ndani ya mwili wangu, maradhi haya detect hata yakipimwa. Corona hata nikipimwa haidetect. Na haya, kuna rafiki yangu mmoja amenielezea kutoka Canada, akanambia yeye ameambiwa take care, kwa sababu wewe kwako maradhi ya corona haiwezi kudetect kabisa, haiwezi kudetect, lakini wewe waweza kumpa mtu. Sasa yeye tunene yeye haya detect, na watoto wake kumbe waweze kuwa namna hiyo, wamekwenda kupima haikuonekana. Sasa huyu amepata kuelezewa kwako haidetect, mwingine amepimwa ameambiwa tu huna maradhi, lakini uchunguzi haukuweza kufikia kujua kwamba huyu haidetect. Hapa pazito jamanini, kwako corona yaweza kuwa iko lakini haionyeshi, imejificha, haidhihiri. Yeye akajiamini mimi sina, akaenda akatangamana na watu akaweza kuwaambukiza. Sasa je, itatulazimu tukae kila mmoja kivyake vyake, rabi rabi nafusi? Haya maelezo yahitaji madaktari ambao kwamba wao wametuelezea. Mimi nitakalo tu tulifahamu, usipatikane, Mwenyezi Mungu asitujalie, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini ukasema ni fulani. Nataka kusahihisha hiyo itikadi kusema ni fulani ndo amenipa corona. Sema kama ilivyompata fulani, sawa iwe kwa ndia ya uhujurufu, sawa iwe ndia ni ya kiuzembe, sawa iwe ni ndia ya ujahili, ya kutojali, lakini itikadi usijenge kwamba mimi nimepewa na fulani. Sema mimi nimepata kwa njia kama alivyoipata mwenzangu, kiwa yeye alipata kwa kutupiwa mate, kama yeye alipata kwa kushikwa mdomo, kama yeye alipata kwa kushikiwa chakula akakila. Alivyo ile kudra aliyoiandika Mwenyezi Mungu fulani impate, ndio kudra aliyoiandika Mwenyezi Mungu na mimi ni impate. Kwa hiyo hata ukatahadhari, na ni muhimu kutahadhari, hata ukatahadhari, na ni muhimu kutahadhari, lakini nitakalo mimi kitu cha kwanza ni kusahihisha itikadi zetu, wa ila tutakuwa twahukumu mambo sivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekataa la adwa, si yeye alokupasa, si yeye alokuambukiza, ni ile immunity iliyokosa kwake yakamfikia yale maradhi, ndio immunity iliyokosekana kwako yakakufikia haya maradhi. So litakiwalo ni kuwa makini katika kuhukumu tukio kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha, hakubakisha, na akatwambia sisi, la tatamannau liqaa aladu, msitamani yatokee mkupambana na adui.
Lakini wasalullah alafia, muombeni Mwenyezi Mungu alafia, afia. Lakini fa idha laqaitumuhum fasbiru, mukipambana na maadui subirini. Musitamani mambo mabaya, lakini mukipambana na jambo lolote baya muombeni Mwenyezi Mungu afia. Hapa kwanza Mtume swalla sallam atuonesha mategemeo ya kwanza kwa mwanadamu, yatakiwa ategemee pale ambapo kwamba ndipo palipochimbuka lile tatizo. Lazima tukubali corona haikuja bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameidhinisha. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameidhinisha, ni yeye tu aweza kuidhinisha isije kwako, kwa kumtegemea yeye. Kwanza mategemeo yako makubwa yawe ni kwake yeye kabla ya kila kitu. Mtegemee Mwenyezi Mungu zaidi ya kutegemea hizi nguo zile zinazovaliwa, sijui zinaitwa PPI, sijui PPI, PPC, sijui CCP, hizo nguo zile mtu kamwona kama enda kuzima moto. Yani mategemezi yako yawe ya nguvu kwa Mola wako kushinda kutegemea zile nguo za kutegemea maski, kutegemea gloves, kutegemea sanitizer. La, mwanzo mtegemee Mwenyezi Mungu. Fa idha laqaitumuhu, mtakapopambana na janga lolote, fasalullaha alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afia, wasbiru, na subirini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ana dasturi kila siku akimwomba Mwenyezi Mungu dua kama hini, ambao hadithi iko katika Bukhari. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi aliyoipokea Abu Huraira akituambia, ta'awadhu billahi, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu, yani jilindeni kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza, daktari atakufundisha ndia za kiudaktari, mimi ni haki yangu kukufundisha ndia za kisharia. Daktari ashakwambia vaa mask, daktari ashakwambia sanitize, daktari ashakwambia social distance. Hayo maelezo ya daktari. Ni wewe kumsikiliza daktari au kutomsikiliza, na ni haki yako kumsikiliza kwa mujibu yale maelezo aliyokuelezea, na wewe una akili yako. Mimi nitakuelezea ni namna gani utaikinga kwa kupitia sharia, kwa kupitia dini, kwa kupitia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haimaanishi kwamba haya maelezo hayana umuhimu na maelezo yanayoelezwa na wengine, la, lakini haya tuyape first priority kama waumini, bila ya kutoacha zile tahadhari, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Lazima ukitaka kupambana na kitu ujiandae nacho. Usiseme bismillahi alafu unajua hapa kuna makaa ya moto. Sema bismillahi, natafuta ni njia gani mimi nitaweza kupita bila kwenye makaa ya moto. Hatutakwambia wewe una akili wala umefuata dini sana, la. Na utaona wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna mtegemeo Mwenyezi Mungu kama mtume. Lakini safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina, kwa nini alipita njia ambayo sio ipitwayo? Kwani Mwenyezi Mungu hangeweza kumuokoa kwenye njia ile ile? Kwa nini alikwenda kujificha kwenye pango? Kwani Mwenyezi Mungu hangeweza akamfinikia macho watu wasimuone? Lakini kutuonesha sisi kufuata zile njia za kuepukana na matatizo ndio katika sunna ya mitume. Mimi sitoweza kukwambia ni haramu kuvaa mask, la, nitakuwa haifai. Lakini nitakwambia vaa mask, usitegemee mask, mtegemee aloleta tatizo. Mimi sitokwambia usijali wewe tangamana na umtakaye. Mahala hakuna umuhimu wa tangamano, usitangamane, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu, usitegemee kukaa peke yako. Haimaanishi kwa mimi sitangamani ndio siwezi kufikiwa, la, lakini yamaanisha mimi nikimtegemea Mwenyezi Mungu na nikasimamisha zile sababu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka, basi Mwenyezi Mungu atanitilia taufiki kuweza kuepukika na janga kama hili na janga jingine lolote. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha, atuambia ta'awadhu billah, jilindeni na Mwenyezi Mungu.
Min jahdi albala, mambo manne haya: jahdi albala wa darki shaqa wa su'i alqadha wa shamatati al'ada. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim, iko kwenye Sahihaini. Jahdi albala ina maana hizi zifuatazo. Maana ya kwanza ni kila tatizo, ni kila janga linaomkuta mtu kutokamana ima min shiddatin wa mashaka, lina shida, lina uzito sana, wama la taqata lahu bihi, na ambalo hawezi mtu kupambana nalo. Jambo lolote ambalo kwamba huwezi kupambana nalo, kama hili janga la corona, madaktari wenyewe limewapa shock. Kuna wengine sasa watuambia tuishini tu kama kawaida, haya ni maradhi kama maradhi, kwa sababu limewachokesha. Wenye kutuambia sasa kuna vaccination, wenye kutuambia hizo vaccination zina nini zina nini. Sasa ni kitu ambacho kwamba la taqata lana bihi, hatuna uwezo nalo wa kupambana. Sasa aliwezalo ambao kwamba halimshindi ni yeye Jalla Jalalu. Sasa kitu cha kwanza tujilinde kwake yeye Mwenyezi Mungu, min jahdil bala, kila kitu ambacho chamfikia mwanadamu ambacho kwamba kina ugumu, kina uzito, hawezi kupambana nacho. Jahdil bala pia inakuja kwa maana maradhi ambayo kwamba hayawezi kubebwa wala hayana tiba, yani tiba yake ni mzito kuweza kuifikia. Haimaanishi hayatibiki, lakini kuifikia ile tiba kuna uzito sana. Pia inakuja kwa maana jahdil bala. Jahdil bala pia inakuja kwa maana deni ambazo kwamba hawezi mja kuzilipa. Una madeni mingi, kila siku usikose kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqa wa daraki, sio darki, wa daraki shaqa wa su'il qadha wa shamatati al-a'da. Ujilinde. Jahdil balai pia huja kwamba al-akhbar al-munaghisa, habari zenye kukutoma, zenye kukuzamisha, zenye kudondromeza chini. Allati tamla qalbahu bilhumumi walahzani wanakd, habari zenyewe za kutia, zatia ndani ya moyo hamu, dhiki, huzni, kama hizi habari za corona, hasa ukipambana na nchi ambazo kwamba hawana protocol za uhodari wa kuelezea matukio. Leo kuna nchi matukio ya corona ni mingi kushinda kwetu Kenya, lakini utakuta zile nchi hazitoi zile ripoti. We ndo shauri yako. We angalia sasa nchi kama yetu ya Kenya, kuna sehemu tumeshakatazwa sisi tusende. Kwa nini? Sema kumbe kwenu kila siku habari ni hizo, habari ni hizo, habari mbaya. Sasa kuna mahala corona ni nyingi kushinda kwetu, lakini wenye ripoti wamekatazwa kutoa zile ripoti kama zile, kwa sababu tusitie watu uoga. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja, hichi ni muhimu sana. Hakuna kitu kama waswaa wa roho. Pale mgonjwa amekujia wewe, na hii iko baadhi ya madaktari watanisamehe, miskini, baadhi ya madaktari wana haraka kujaji kabla ya kuhakikisha. Amekuja mgonjwa moja kwa moja tu mwambie huyu ana symptom, sijui symptom, sijui ndo ana dalili za corona. Yule mgonjwa tayari sasa pumzi zilikuwa hazifiki pale zitakiwapo, na pia pale ziliopo zimekuwa haziko tena. Akipimwa kisha pole, kumbe ni asma, kumbe ni pumu. Mwambie la, hii sidhani ni corona, sidhani kabisa, lakini wacha tupime, mimi nadhania ni kitu fulani. Hii sidhani ni kensa, wacha lakini tupime, mimi nadhani kama kuna uvimbe tu fulani, lakini sio kensa. Lakini kuja tu hii onesha, hii haya maelezo naelezea wewe waonesha kensa, lakini hata tukafanya test. Hata kama alikuwa hana, sasa ushamtia. Lakini mwambie ule mgonjwa, mwambie mimi dokta, nasikia pumzi za bana bana. Wajua siku hizi jua limekuwa kali nini, basi kuna tabia kama watu wengi husikia kama maradhi ya pumu hivi, lakini hata tukupime.
Result zimetoka. Sasa wamuelezea kitu cha uhakika, mwambie bwana, kama kuna dalili haijawa ni corona, lakini kama kuna dalili kidogo tusipopatiliza yaweza kuwa ni maradhi ya corona. Yule mgonjwa pia atakuwa akijitibu na huku ana matumainiwa, ana matarajio, manake umeinua ile immunity yake. Lakini uendapo tu kumwambia hey bwana, hizo kama ni ishara za corona hizo bwana, hey, hizo ndizo wenyewe ishara ya corona. Sasa ingine umpigie mtu simu, bwana dokta, mimi nasikia kimbilia hospitali bwana, hiyo ni corona. Mwambie la, kimbilia hospitali ukahakikishe, sijui ni kitu gani. Yawezekana kuwa waanza kushikwa na pumu, manake maradhi ya pumu yamekuwa maradhi ya kawaida tu, lakini umsukumie balaa tu la. Sasa mmoja katika jahdil balaa ni kupata habari ambazo kwamba tamlau qalbahu bilhumumi wal ahzani wan nakdi, makero, huzni na hamu. Watushghilu qalbahu bima la yasbiru alayhi, utamshughulisha ule moyo wake sasa kwa zile habari, kwa kitu ambacho kwamba hawezi kukistahimilia. Oh, sijui vipi, sijui itakuwaje, sijui nimeambiwa nika isolation, sijui la. Hizi ndio jahdil bala. Kadhalika wanazuoni wengine wakatuambia jahdil bala ni qillatul mali maa kuthratil iyali. Una familia kubwa na income ndogo sana, basi mwambie Mwenyezi Mungu akikupa familia kubwa akupe na uwezo mkubwa. Wadaraki shaqa, umuilinda kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wadaraki shaqa. Nini maana daraki shaqa? Yani mimi najilinda kwako wewe inikute mimi uovu wa matendo, au daraki shaka inikute mimi stress. Shaka ni kinyume cha saada. Saada ni kupata peace of mind, kinyume chake, kinyume cha peace of mind, kinyume chake yani furaha, dhiki. Badala manake mwambia ya Rabbi, mimi nakulinda usinipe dhiki, usinipe majanga, usinipe kukosa raha, nataka nipate raha. Na huja kwa maana duniawi na ukhrawi. Muhimu usiwe shaqii akhira, lakini hata duniani. Na daraki shaqa kidunia huwa inshighalu alqalbi walbadani bilmaasi, kuwa Mungu akulinde na ubaya wa kidunia. Ni nini maana kulindwa na ubaya wa kidunia? Ni kushughulika moyo wako na kushughulika mwili wako kwa kumwasi Mola wako. Hii ndio daraki shaka duniani na akhira. Duniani hapa walahathi waraa dunia walmalhiyat, na kukimbilia. Yani wewe saa zote ukapigwa yalhath, yani wewe saa zote hupumui, wewe ni kwenda mbio tu, waitafuta dunia au watafuta matezo, watafuta mapumbao. Wa adami tawfiqi, na kutoafikiwa kufanya ibada. Hii ndio daraki shaqa. Ama akhira fahuwa an yakuna almar'u min ahli alnar waliyadhu billah. Daraku shaqa akhira ni Mwenyezi Mungu kumjalia mtu akawa ni mtu wa motoni. Hii ndio kitu kibaya sana. Kwa hiyo unapojilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na daraki shaqa, maana yake kwa haya kwa huku kulinda kwake wamwambia ya Rabbi, na kuomba unipe furaha na nakuomba unijalieni katika watu wa peponi. Wa su'il qadha, jambo la tatu, su'il qadha. Nini maana su'il qadha? Yani najilinda kwako wewe na qadha mbovu. Je, Mwenyezi Mungu hukidhia mbovu? La. Yani unikidhie jambo mimi nione ni baya kwangu mimi. Hakuna hukumu mbaya kwa Mwenyezi Mungu analolipanga. Hakuna alipangalo Mwenyezi Mungu likawa ni baya. Ni mimi kuliona ni baya au mimi kulifikiria ni baya. Kwa sababu maradhi hukufutia dhambi, maradhi hukuinua daraja, maradhi hukukurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maradhi hukukurubisha na pepo. Lakini ikiwa wewe hutoona kwamba umetengwa, umebaguliwa, Hupendwi na mwenye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? La. Sasa su'ul qadha ni qadha ambayo kwamba yasuuka wa yuhzinuka, itakukasirisha na ikuhuzunisha. Mimi tu, makero yote mimi, mateso yote mimi, mabaya yote yanipata mimi, maovu yote yanipata mimi. Lakini ikikupata kitu, maana yake kujilinda na su'ul qadha ni itakapokupata kitu ambacho kwamba ni cha kukasirisha, ni kitu cha kuhuzunisha, utasubiri na utaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kheri amenipangia katika tatizo kama hili. Kadhalika yaja kwa maana wasu'il qadha, yani Mwenyezi Mungu akulinde wewe na kutoa hukumu au kutukua maamuzi yasokuwa yanayofaa. Ujilinde Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usinipe mimi nikaweza kuamua nikatoa hukumu nikapitisha jambo nikakata jambo ambalo kwamba halitokuridhisha wewe. Ni wangapi wanapitisha hukumu au wanatoa hukumu au wanajaji kitu baadaye wakajuta? Hii ni su'il qadha, ambayo kwamba judgment kama ile itakudhuru wewe katika dini yako. Baadaye wataka kuitadaraki iko wapi? Hafai yule, yule nkadhaa yule. Mathalan jambo hujalihakikisha, jambo hujalihakikisha, wewe umesikia tu rumors, ukaenda ukamwambia mtu, na haya hutokea sana, bwana, mume wako ameoa, mume wako ana mke wa pili, mume wako ana mke wa siri. Una hakika? Ni habari tu umesikia, ukaanda ukaleta ugomvi huku mpaka wakaatana. Walipoatana, wewe hoyo uliosikia ameolewa, siku hiyo siku hiyo wameatana, wewe wamuona apita na mwana, huyu si ndo niliambiwa alikuwa ameolewa na Sheikh Izudin. Subhanallah. Warudi kumwambia huyu, bwana, siku ile nakwambia, unajua juzi si nimekwambia mimi kwamba fulani mume wako amuoa fulani, ni urongo bwana, hakumuoa. Na mume wangu ashanipa zote tatu. Umeona sasa? Tatadaraki vipi sasa? Au ilikuwa imebaki hiyo ya tatu ndo amemalizana, utaitadaraki vipi? Sasa moja katika su'il qadha ni kuweza kutoa karar, maamuzi, au kuweza kulielezea jambo sivyo lilivyo. Sasa wamwambia ya Rabbi, nilinde na kuelezea mambo ambayo sivyo, au kutoa hukumu ambayo sio, au kutoa maamuzi sivyo. Sawa ni katika mambo ya kidunia au ni mambo ya kidini. Kwa sababu kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu hawaafiki katika kutoa maamuzi ambayo ni ya kisawasawa, na henda akafanya ujeuri katika hukumu, akatoa hukumu ya kiujeuri sio, akaenda akaadhibiwa. Au katika wasia akatoa wasia sivyo, au kufanya uadilifu baina ya watoto pia, kufanya uadilifu baina ya wake pia yaingia maana, manake wasu'il qadha, na kukosa kutofanya uadilifu baina ya watoto wangu, wasu'il qadha, kukosa kutofanya uadilifu baina ya wake zangu, pia ujilinda kwa Mwenyezi Mungu. Wa shamatatil a'da, jambo la nne, Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qadha wa shamatatil a'da. Nini maana shamatatil a'da? Yani sisi twajua kawaida, akupendao hufurahika ukipata jambo zuri, na asokupenda hufurahika ukipata jambo baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambiaje? In tusibkum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Mkipatikana na mazuri hukasirika wao wale maadui wa Waislamu, na mkipatikana na mabaya hufurahi wao, tamu yao. Sasa hii ndio shamatatil aada. Kwa maana amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa wewe elewa, hakuna anayesalimika na maadui zake, hakuna mtu atasalimika na maadui, lakini wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde, ukipatikana na baya maadui wasilijue, au wakilijua weli sikuudhi. Wajua mimi nina msemo wangu mimi nimeutengeza Nasema siku zote, ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Si yeye utafuta kukuudhi wewe, wewe usiudhike. Kila akikuudhi wewe usiudhike. Basi hii ndio ndia pesi sana na ndio ndia nzuri ya kumuudhi atakaye kukuudhi. Ye kila akipita fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani hana heshima, fulani hana adabu, wewe hata habari huna. Ye atakalo nataka wewe ujibu, sijibu. Basi ule kila nimfanyalo, kila ne ukija akikuona mahala, usiniangalie mimi, sawa. Sitaki useme na mimi, sawa. Sitaki uje kwangu, sawa. Sitaki ufanye kitu kadhaa, sawa. Yeye atafuta njia, ni njia gani nitakuudhi? Kila akijaribu kukuudhi akuona wewe huudhiki. Kila akijaribu kukutia hasira hukasiriki. Hukasirika yeye sasa. Hakuna njia nyepesi ya kumuudhi atakaye kukuudhi kama kutoudhika. Wewe usimlipize, wewe usiudhike. Si yeye anakutafutia sababu ya wewe udhike. Wewe usiudhike, mwate yetu akuudhi. Kwa hiyo wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mwanzo nilinde na kupatikana na jambo ambalo litawafurahisha maadui zangu, litawapa raha maadui zangu, na au nilinde nikipatikana na jambo wakifurahika wao, mimi nsiudhike. Hii ni neema kubwa. Masahaba walikiliona hili kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Makureshi wataka sana kumuudhi, lakini haudhiki. Ilikuwa haudhiki Mtume sallallahu alayhi wasallam illa idha dhuyi'a haqqullah, wakati mtu akifanya jambo la makosa, hapo ndipo hukasirika. Kwa hiyo utakapokujilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nakuomba adui yangu asifurahi na ule hasidi yangu asifurahi kwa lile baya langu, au usimfurahishe hasidi yangu kwa baya litakalo kunipata mimi. Yani asikujalie wewe ni mahali ya shamatatil aada wa sukhriyihim lahu, sawa ule uadui wao wa kidunia au wa kidini. Lakini ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji, yula yote tafadhali hakikisha isiwe na wewe ni mmoja katika minashat shamitina, wenye kufurahi kwa matatizo ya wenzao. Stahili limpate, stahili limfike. Tahadhari, tahadhari, tahadhari. Hili ni katika tabia mbaya sana. Na henda mwanadamu akafurahia kwa tatizo lilompata mwenzake, asikae muda mrefu ila naye likamfikia kama lile au kubwa zaidi ya lile. Waweza kumsema alikuwa hasikizi, akiambiwa vaa mask havai, umeona sasa corona ishampata tamu yake, na wewe ikakupata. Kwa kule kumfurahikia mwenzako kumfikia baya. Alikuwa hasikii, huambiwa kaa nyumbani, ameshatiwa mimba sasa, tatulia. Usifurahie. La tudhhiri shamatata bi akhika. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema usidhihirishe furaha kwa tatizo lilomfikia mwenzako. Fayuafihi Llahu wa yabtalika, henda Mwenyezi Mungu akamuafu na akakuonda wewe. Waqad tushmitu bifaqirin fatubtala bilfaqr. Umeona alikilitezea pesa, angalia sasa huomba, amekuwa huzunguka akiomba watu, mezitezea pesa. Sasa mwangalie, alituona sisi wajinga. Hujui Mwenyezi Mungu, wewe ukawa mwerevu sana, Mwenyezi Mungu akitaka kukuonda atakuonda tu. Kuna watu waliplani haswa hivi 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 hatutakuwa maskini na wakawa maskini. Kuna na watu hawakuplani wamekuwa matajiri. Bal qad tushmitu biman ibtuliya bimaasiyati llah fatubtala waliyadhu billahi min dhalik. Baya zaidi, usimwone mwenzako yafanya maasi ukasema hakulelewa, hakufundishwa kwao, hakusomeshwa, hakupelekwa madrasa, wao kwa hamu yao ni maskuli tu. Mungu akakuonda wewe uliosoma madrasa ukayafanya makubwa kuliko yule ambaye hakusoma kabisa. Tunataka tuwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue yeye ndo apelekao mambo yote ni yeye.
Yeye ndo amekuwafikia wewe ukafanya mema, yeye ndo alikuwafikia wewe ukasoma elimu ya dini, na yeye hakumwafikia yule asifanye mema. Kwa hiyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, useme alhamdulillah, na umuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyonivua mimi, mvue na yeye katika tatizo kama hili. Nini maana haya maelezo niliyoyaeleza yote? Maelezo haya niliyoelezea ni kwamba kitu cha kwanza jamanini, tujilinde na Mwenyezi Mungu, tutafute zile adhkar, zile dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha ili tupate kitu ambacho kwamba twakitafuta, nao ni aman, peace of mind. Manake Muislamu katika binadamu yoyote anaoishi katika hii dunia hutafuta vitu viwili, al-amn wassalam. Al-amn wassalam. Kuna kitu amn na salam, kuna kusalimika na kuna kuaminika. Kusalimika, hizi ni vitu viwili tofauti. Kusalimika ni kuwa wewe hushikwi na maradhi, huwi mgonjwa, yani tukikusudia maradhi, maradhi ya mu'dhal, maradhi makubwa haya, huku kusalimika. Amani ni kuwa wewe huogopi, waweza kutoka kwenda utakapo, waweza kufanya utakalo, una amani. Hakuna kupigwa panga, hakuna kupambana na majambazi, hakuna kupambana na polisi wakakusumbua kuzungusha mui mzima wewe. Hii yaitwa amani. Hiyo sio salamu. Salamu katika kiwiliwili, amani ni katika matukio. Sasa mwanadamu yoyote hivi vitu viwili ndo anavitamani sana, haswa wakati kama hunu. Kila mmoja una hofu kwa kujua wakati wowote one mistake corona itanishika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mambo ametufundisha tukiyafanya ni kinga ya kutopatikana na hizi zenye kuondosha salama na zenye kuondosha amani. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aloipokea Al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea namna hii, atuambia na yeye ametuhusia, sadaqatu sirri tutfi'u ghadhaba rabb, sadaka ya siri huondosha hasira za Mwenyezi Mungu. Kiwa Mwenyezi Mungu amewakasirikia watu au amekukasirikia wewe, upate moja katika mitihani yake au upate moja katika balaa aloziteremsha, ukitaka isikufikie, toa sadaka ya siri. Sadaka ya siri ina utendakazi mkubwa sana ndugu zangu, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Wallahi leo nilikimwelezea mtu kwamba kuna mtu amenielezea kuwa mamake ni mgonjwa, ana maradhi haya, maradhi si corona, yani ana maradhi ya kensa, na daktari amemwambia kwamba ni stage 4. Huyu bwana nilipomwelezea akanambia mimi, yeye siku moja alikuwa kwa mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, mwenye Badawi wa mwenye Wanana, Said Ahmad Badawi bin Sheikh Abubakar bin Salim maarufu Badawi wa mwenye Wanana. Alikuja mtu wakati wa uhai wake, na yeye huyu bwana yuko anielezea ni mambo ameyaona kwa mato yake. Amekuja mtu kumwelezea kwamba Sharifu, mke wangu amepatikana na corona, amepatikana na kensa iko stage 4. Kwa hiyo nataka kwenda naye India, twasubiri visa, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukenda Mungu atutilie taufiki, matibabu yapite uzuri. Msikilize kwa makini sana.
Huyu mwenye Badawi wa mwenye wanana, mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, akamwambia, kwa nini umekuja kwangu kutaka dua usimuombe wewe? Akasema mimi naamini dua yako. Akamwambia waamini dua yangu tu? Akamwambia mimi naamini jambo lolote utakalokunambia. Akamwambia uko tayari? Akamwambia mimi niko tayari, hata nikikwambia usende naye mke wako India. Akanambia niko tayari. Akamwambia kile ulokikusanya kwa ajili ya kwenda India kakitolee sadaka, lakini ile sadaka utakapoipeleka hakikisha iwe ni ya siri, asijue mtu kwamba ni wewe umefanya hiyo sadaka. Akamwambia naam, tayari. Kweli akaenda akafanya. Kwa bahati visa haijaja, yule mkewe akatokewa na tatizo, ikabidi arudi kwa ule ule daktari. Daktari kutakuangalia ni hili linalomuendesha hili tatizo, ni hii kensa ndio imeleta hili tatizo. Kupimwa kensa hakuna. Wallahi, hapa hapa Mombasa, daktari ule ule alompima akamwambia ana kensa stage 4. Kupima kwanza kensa haioni, haamini. Amwambia wewe kwenda India ukarudi? Akamwambia hata visa haijaja. Ha? Wakampima tena, wakamwambia njoo siku ya pili, wakampima tena, wakamwambia njoo siku ya tatu, wakampima kensa hakuna. Akamuuliza, tuambie umetumia dawa gani? Akamwambia sijatumia dawa. Umefanya nini? Sijafanya lolote. Haiwezekani. Akamwambia sijui, mimi sijafanya kitu, labda nimuulize mume wangu. Akiulizwa mume anasema nilienda mahala kadhaa nikalekezwa nifanyie sadaka ya siri. Manake hiyo visa hata ingekuja tungekuwa hatuna tena uwezo, kwa sababu ile pesa ilikuwa ya kusafiria yote nimeshaitoa sadaka. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akatwambia, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa. Ikiwa mgonjwa atakiwa atibiwe kwa sadaka, wewe mzima, wewe mtu ambaye ni mzima, protection gani muhimu zaidi ya sadaka? Ikiwa alokuwa mgonjwa atapoa kwa sadaka, je, alokuwa mzima atakuwa mgonjwa ikiwa yatoa sadaka? Mimi nazungumza na watu ambao kwamba watanifahamu logic yangu. Ikiwa huyu ni mgonjwa, huyu ana corona, tunapotoa sadaka atatibika hii corona. Kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dau, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Leo ni nani ambaye kwamba amesikia mtu wake amepatikana na maradhi, kwanza kabla ya kumpeleka hospitali aliweza kutoa sadaka? Akasema mwanzo tiba ya kwanza, first aid, ni sadaka. Before kwenda kumuona daktari, mwanzo nihakikishe nimetoa sadaka, nihakikishe nimetumia ile tiba aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya first aid. Sasa ikiwa huyu mgonjwa atapoa, we mzima ukitoa sadaka utashikwa na ugonjwa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi tuliyoko hapa yatuambia, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na hii hadithi nyingine yatuambiaje? As-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaka huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasilatu rahim tazidu fil umri, na unapounga kizazi huzidisha umri. Haya masala marefu, hatuko hapo. Wa fi'lu lma'rufi yaqi masari'a su, na kufanya mambo mema hukuepushia masari'a su. Masari ni mapambano mabaya. Sasa sikuna corona, haya ndio mapambano tunaopambana nayo. Kila mwenye akili sasa hivi ulimwenguni yuwapambana na corona. Ukimuona mtu hivi sasa hazungumzi kwa njia yoyote, Muislamu shekhe ilikuwa atakaizungumzie corona namna gani tutapambana nayo kupitia kitabu Allah wa sunnati Rasulillah. Daktari azungumzie kupitia udakta. Mwanasiasa asizungumze mimi nataka nichaguliwe, mimi nina chama, mimi sijui nina ukwaju, mimi nina ndimu. Azungumze vipi wale ambao kwamba wewe wataka kesho kupigia voti, ni namna gani hivi sasa utawa protect Na corona. Ukimuona mtu hazungumzii hili janga ambalo kwamba lilioko linalopambana na watu kweli kweli, lililowashughulisha watu, yeye uko mbali, jua hoyo hafai kuishi katika jamii, hoyo hafai kuweko katika jamii, hoyo hafai kuitwa huyu kwamba ni kiongozi. Kiongozi ni yule ambao anatizama watu wako na mikakati gani, watu wameshughulishwa na jambo gani, vipi ataziweza kuziburudisha zile akili zao, vipi ataweza kuzituliza zile akili zao. Waangalie wenzetu wamewekewa lockdown, wameambiwa msende mkafanya kazi, lakini mshahara 80% mwalipwa. Lakini wengine kazi wamewafungia watu, na huku hawaangalii ni ndia gani atawasuluhishia waweze kulipa rent, waweze kulipa bili za taa. Watu waliomba basi punguzeni bili za taa na maji, hizi zenu za serikali, hata bali zimeongezeka. Maji yamekuwa pia maji ya chupa mpaka kumekuwa na stika juu yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fi'lul ma'rufi, ukiwafanyia watu jambo jema, taqi masari asui, hukuepusha wewe matukio mabaya, yani itakuepusha wewe afat, halakat, maafa, maangamizi. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam akatwambia sani'ul ma'rufi taqi masari asui wal afat wal halakat wa ahlul ma'rufi fi dunya, na wale wanaofanyia wenzao wema hapa duniani, hum ahlul ma'rufi fil akhirah, ndio hao hao wanaowafanyia wema wenzao watakuwa ni watu wa wema kesho akhira. Na katika sifa za kufanyia wenzako wema ni kutembea katika kukidhi haja za wenzako. Unaposimama kuwakidhia haja za wenzako, kama tunavyoona wenzetu Mombasa toa donge, wanasaidia watu wangapi? Kuangalia wazee wasokuwa na kazi. Mimi nashangaa pale msikitini kwangu Shibu, hata juzi nimemwambia mtu, utakuta kila leo kipofu, kipofu wa uhakika, si wa kujifanya, aomba msaada. Ili kuwa serikali watu kama hawa, wajua kipofu hana alternative. Mtu akiwa amekosa macho hana njia nyingine, hana njia mbadala. Lakini mtu akiwa na macho aweza akashona viatu. Mtu hana macho, mtu amepoza. Hawa walikuwa ni watu serikali wawatafutie sehemu ya kukaa na wapewe chakula kilazima kwa siku. Hata kama ni mshahara utatoka kwa rais au kwa naibu rais au kwa mawaziri, wakatiwe percentage ya kila vipofu walioko ndani ya Kenya. Sasa sani'ul ma'rufi, kuwafanyia watu wema ni kwenda katika kutekeleza haja za wenzako, kuinua mkono, kuwasaidia wenye shida, kuwavesha wasokuwa na mavazi, kuwatibu wasokuwa na uwezo wa matibabu, kuwalisha wenye njaa, kuwavisha waliokuwa uchi, kuwastiri, kuwapa mawa sehemu ya kulala wasokuwa nayo. Siku za baridi watu hivi sasa joto lala nje, hata wenye pesa hupenda kulala mabalkon na masakafuni, lakini siku za baridi fikiria wale walala nje hali yao ni namna gani? Kwa hiyo tukithirishe, moja katika sababu zitakao kutuwezesha baada ya kutumia mifumo ya madaktari, yani pamoja na kuplus na mifumo ya daktari, sio baada, samahani hapa, yani kabla ya kutumia mifumo ya daktari tutumie mifumo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadaka, as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Tukithirishe kutoa sadaka. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa safari moja, ya Rasulullah, ayu nasi ahabu ila Allah, ni mtu gani apendao kwa Mwenyezi Mungu? Wa ayul a'mali ahabu ila Allah, na ni amali gani apendao Tunataka kujua Mungu apenda amali gani na ampenda mtu gani. Mtume swalla sallam akatwambia, ahabu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Ukitaka kumjua mtu apendao sana na Mwenyezi Mungu, mwangalia anawasaidia watu kiasi gani. Kiasi cha kuwanufaisha kwako watu ndio kiasi cha mapenzi yako kwa Mola wako. Kila ukiwa wewe kwa watu wanufaisha zaidi, kwa wewe kwa Mola wako una cheo zaidi. Cheo kwa Mola ni kadri ya manufaa yako kwa waja wake, na kuanguka cheo ni kadri ya hasara yako kwa waja wake. Ikiwa wewe ndio sababu ya watu kupata hasara, sababu ya kupata watu kupata maisha magumu, sababu ya watu kuishi maisha ya dhiki, ujue kwa Mola wako una dhiki nyingi sana utakwenda kuzipata. Na ikiwa wewe itakuwa ndio sababu ya kuwaondoshea watu dhiki, kuwaondoshea watu shida, kuwaondoshea watu tabu, kuwasahilishia watu maisha, na Mwenyezi Mungu atakusahilishia njia ya kwenda peponi. Haya, tumejua apendekezao na apendwao zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anawasaidia waja wa Mola zaidi. Amali anayoipenda Mwenyezi Mungu ni amali gani? Asema wahabul amali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala akhika au ala muslimi, ni furaha ambayo utaingiza kwa ndugu yako. Ndugu yako alikuwa na dhiki, ukamfanya mpaka akafurahi. Au takshifu anhu kurba, ukamwondoshea kero. Ana mgonjwa, hajui nani atamlipia bili, hajui nani, ana deni adaiwa. Au takdhia anhu dainan, ana madeni adaiwa na hana njia ya kupata, hana kazi siku hizi. Au tatruda anhu juan, ukamwondoshea shibe, ukamwondoshea njaa, hajui atakula wapi. Kisha akasema Mtume swalla sallam, sikiliza, asema wala an amshi maa akhi li, mimi yani kumfuata ndugu yangu, fi hajatin, kwa katika haja alonayo yeye, yani ana haja, mimi niende nikamsaidie haja kama ile, nikamtekelezee haja kama ile, ahabu ilayya, naipenda hiyo mimi kazi hiyo, min an atakifa fi hadha almasjid shahran, kuliko kukaa msikiti wangu. Ye Mtume asema yeye, fikiria, mwenye kukaa ni Mtume na msikiti wa kukaliwa ni Mtume, mwezi kukaa itikafu. Yani thawabu za kwenda kumsaidia mtu ana shida na mimi naweza kwenda kumsaidia, thawabu zake mimi nazipenda kuliko thawabu za kuwa mimi nitaka mimi kama Mtume kukaa kwenye msikiti huu wangu wa Mtume. Je, mimi na wewe ambao si mitume? Kwa hiyo unapomuondolea mwenzako shida, leo huku makwetu wengi waweza kuwa ikiwa ni sababu hiyo ya kutoka toka ya kwenda kwenda ndio kupata korona, lakini yawapata kwa shida. Nani asotaka kuketi nyumbani kwake kama ataweza kula, ataweza kupata kunwa, ataweza kupata kulipiwa renti, ataweza kulipiwa matibabu, lakini ana na watoto, ana na majukumu, nani atamsimamia? Kwa hiyo tukiwa twaweza, tuwasaidie hawa watu, tuwasaidie na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Na unapofanya mazuri ujue natija yake huanza hapa duniani kabla ya kesho akhira. Sikiliza hichi kisa, tatoa viswa viwili, kisha nafikiri itakuwa wakati pia umeenda, lakini ilikuwa tuingie katika dua zile tunazosoma asubuhi na jioni, tunaita adhkaru sabah wal masa. Ni muhimu jamanini, kushinda mask, kushinda sanitizer, kushinda kitu chochote, kushinda insulation, kushinda sijui quarantine, zote wallahi hazishindi hizi dua. Dua zile tusomao, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Mtume swalla sallam kutuambia kwamba mwenye kusoma mara tatu hii bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu humuepusha na nini? Na fujaatu bala, yani kusurpriseiwa na balaa na tatizo. Mara ghafula usikia fulani naye anapatikana na corona. Shikilia bismillahi alladhi la yadhurru mara tatu asubuhi, mara tatu usiku. Ashasema, waamini wewe, usijaribu, amini. Sasa ukiwa wewe utaleta hizi dua, na ikiwa wewe utakuwa wasaidia, ikiwa wewe watoa sadaka ya siri, faida ya sikiza kisa hichi. Bwana mmoja Mwenyezi Mungu alikuwa amemruzuku ngamia na ana jirani yake maskini na ana familia. Siku moja amekaa na wale ngamia wake, akaona ana ngamia mmoja, mtoto hajenda kukaribia yale maziwa yanamwagika yenyewe. Akampenda, ikakliki katika akili yake, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutopata pepo nyinyi mpaka mutoe vile mnavyopenda. Sema mimi ngamia huu mmempenda sana, nimeweka nadhiri nitamtoa sadaka kumpa jirani yangu pale amsaidie katika maisha. Kweli aliporudi akamuita jirani yake akamwambia, bwana, huyu ngamia nimekupa ni sadaka lillahi taala, sadaka yako hii nimekupa, akusaidia na wewe katika maisha. Basi ule bwana akamwombea Mwenyezi Mungu kwamba amefurahi sana, ilikuwa maisha magumu sana. Basi wale watoto, yule bwana mwenye ngamia na watoto, likawachoma ule ngamia ule ndo atoa maziwa mingi. Sasa kukaja msimu wa kiangazi. Wakati wa kiangazi sasa hakuna malisho, watu walikuwa yatashaabuna. Kama tujuavyo katika mwezi wa Kiarabu kuna mwezi waitwa Shaaban. Ule mwezi umeitwa Shaaban kwa sababu Shaaban ukija wakati wa kiangazi, kwa hiyo watu yatashaabuna fil kuhuf, wakiingia kwenye mapango yale kutafuta maji. Huyu bwana ana ngamia wake hakuna maji, ikabidi ende na watoto wake, alikuwa na watoto watatu. Akamwambia wale watoto, nyinyi subirini hapa, mimi nishuke chini kwenye haya mapango, nikipata maji nitakuja kuambia twende tukayateke tuwape hayawani. Kwa bahati ni mwanzo yeye kwenda sehemu kama ile, akiingia ndani akapatikana na tihi, akapotea. Wale watoto wakamsubiri, siku ya kwanza babao hajaja, siku ya pili, siku ya tatu akasema babetu inna lillah, pengine apambana na nyoka amemuuma huko chini. Kila mmoja akawa yaogopa kwenda. Ambia bana, huyu ameshafariki. Wakarudi nyumbani, wakagawanya mali. Mmoja akasema, lakini kuna ngamia mmoja babetu alimpa fulani na mtoto wake, mimi twendeni ukamchukue. Wakaenda wakamchukua, wakamwambia bwana, tupe ule ngamia alokupa babetu, tutakupa ngamia huyu. Ukitupa ahlan wa sahlan, sisi tutakupa huyu. Hukutupa kwa khiari yako, tutamtukua kinguvu na huyu hupati. Akamwambia haina haja kumtukua kwa nguvu, mwambieni babenu ndo alonipa aje achukue. Basi hakuna neno. Akamwambia babetu ameshakufa kitambo. Babenu amekufa? Amekufa lini babetu? Wakamuelezea kile kisa. Haiwezekani, twendeni mkanionyeshe, twendeni mpaka hapo kwenye pango munionyeshe, alafu chukueni ngamia wenu, basi nyi mwende zenu. Wakatoka. Na si story ya kuelezewa alfu lela wa lela, ni story hakiki imetukia. Ule bwana akaenda pakolfika pale, babetu aliteremka hapa, akamwambia achukueni ngamia mwende zenu. Yule bwana akawasha mwenge akateremka nao kwenda kutafuta, kenda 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 mpaka kuna mahala hivi katika kutazama tazama akateleza, kuteleza akaanguka, kuanguka akakuta yuko kwenye matope. Sasa yatafuta ni mahala gani nitaweza kupanda, mahala gani kupeleka peleka mikono, giza, yule mwenge umezima. Mara akagusa mguu, akigusa mguu kuuvuta, kana ni mguu, akivuta akisikia pumzi, akajua ni mtu uko hai. Akamtukua, lakini hawezi kuzungumza kitu. Akambeba, hajui ni nani. Akaja naye akamfunga macho mpaka akafika nje, kwa sababu ile amekaa kwenye giza siku takriban siku 7 sasa, siku 5, asije kuona mwanga tu akakosa macho. Akamwacha kidogo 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 kidogo, akamfungua macho kidogo kidogo. Alipomuona kwamba ni ule mtu, huyu ndiye baba wale watoto, akamchukua mpaka nyumbani kwake, asiwaambie wale watoto. Akamtia maji, akamwogesha, akambadilisha nguo, akampa maji ya kunywa, akampa chakula. Aliporudi afya yake, akamuuliza nini kilokupata? Akamwambia, bwana, mimi habari kubwa, nimekwenda kutafuta maji ya wale ngamia wangu, lakini nikapotea, nikateleza kama alivyoteleza huyo, nikaanguka pale kwenye tope, na vile nilikuwa na njaa kweli kweli, njaa imenishika, nikakaa siwezi kwenda popote, siwezi hata kuinua mguu, siwezi kupiga kelele, nimepiga kelele mpaka nimechoka.
Nikakaa nasubiri kadhaa ya Mwenyezi Mungu, lakini nikawa mimi siko kwenye fahamu, lakini nahisi kama kuna maziwa naja kupewa kila siku mara tatu, asubuhi, mchana, usiku, kwa siku tatu. Baada ya siku tatu imekatika, imekuwa sipewi tena. Yule bwana akaanza kucheka. Mbona wacheka? Akamwambia naam, hizo siku tatu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba almu'minu fi dhilli sadaqatihi, muumini siku zote yuaishi chini ya kivuli ile sadaka yake. Ile sadaka ndo protection. Hizo siku tatu mimi ilikuwa ule ngamia ulioniachia, nilikuwa asubuhi ndo kama maziwa tukipata kunywa, mchana na usiku, na wewe ndo ukipewa maziwa kule. Baada ya siku tatu watoto wako walikuja wakamchukua ngamia, ikawa sisi hatupati tena maziwa, na wewe ndo ukakatishiwa maziwa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Almu'minu fi sadaqati dhillihi, fi dhilli sadaqatihi, muumini yuaishi katika kivuli cha sadaka yake. Ndugu zangu, maelezo ya madaktari yana umuhimu wake, lakini ya Mtume yana umuhimu zaidi kushinda daktari yoyote duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka sisi tulete dua asubuhi na jioni, kama hiyo dua tuliosema, Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala, min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qadha, kisha wa shamatatil a'da. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka kila siku, kila asubuhi tulete dua, Allahumma inni as'aluka al-afia fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur aurati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti wa a'udhu bika an uqtala min tahti. Dua iliyoko katika hadithi iliyoko katika Sunan ya Abi Daud aliyoipokea ni Ibn Umar kwamba Mtume lam yakun, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadau haulai da'wati, akiacha kuomba maombi kama haya. Zile adhkaru ambazo sisi tutasoma Wirdul Latif tutasoma au Wirdul Imam al-Haddad, yeye amekusanya tu, lakini zote ni hadithi. Allahumma inni as'aluka al-afya wal afwa wal muafata daima fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika an ughtala min tahti. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Asbahna ala fitrati al-islam wa ala kalimati al-ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa alayka natawakkal wa ilayka al-masir au wa ilayka an-nushur. Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Hizi ni dua Mtume swalla sallam ametufundisha. Sikiza haya maana yake. Mtume swalla sallam atuambia, jaa rajulun, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah laqitu min aqrabin ladaghatni albariha, jana nimekutana na scorpio, nge kitumbo akaniuma. Sikiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma law qulta hina amsaita, ama lau wewe ungesema pale usiku, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sisi katika dua zetu zile za asubuhi utasikia a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sikiza natija yake, ma ladaghatka, hangekuuma huyo, ungesema haya, hushikwi na korona.
Mtume swalla sallam atuambia mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim mara tatu, lam yusibhu faj'ata bala'in, hapatikani na surprise ya balaa. Haiwezi balaa ikakusurprise. Wewe utoka usema shaniharibia siku, sijui nitoka wapi bwana stress hizi, kwa sababu hukusema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Leo sijui naumwa na mdudu gani, kwa sababu hukusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Jamanini, ni nyingi hizi tukizielezea, lakini madhumuni na waomba ndugu zangu, tafadhalini tushikamane na adhkaru sabah wal masaa, na tuamini, tusishike kwa ajili ya corona, tushike kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa hawachi kuzileta asubuhi na jioni. Ni nyingi sana tukizielezea, wakati umeenda sana. Insha Allahu taala, hivi sasa naona tutafungua, tutaweza kupokea masala kama kuna masala yoyote. Twaomba yoyote mwenye kuwa na masala ataweza kuuliza, hakuna wasiwasi insha Allahu taala. Wabillahi tawfiq, Mwenyezi Mungu atuwafikie. Mwenyezi Mungu Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.